Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, tuko hapa, tuko na fundi mitambo bora kabisa kwa sasa ambaye anafanya poa, fundi mitambo ambaye yuko na bendi ya Sikinde OG anaitwa Hapendeki. Bwana, mambo vipi?
Mungu anasaidia kidogo.
Bwana, za siku nyingi sana.
Mungu anasaidia, sijui
Mpenzi mtazamaji, kama humjui huyu bwana alikuwepo bendi ya Mlimani Park Sikinde kwa muda mrefu sana na sasa hivi yuko katika bendi hii ya Sikinde OG. Bwana, nini kimekufanya uhamie bendi hii?
maisha tu, tafuta riziki tu.
Yaani kule maisha hakuna.
Maisha popote pale binadamu unaishi, ukiwa uishi sehemu yote ile.
Kwa nini usingebaki pale pale na maisha yale?
Si unaangalia maslahi.
Unaonaje maisha?
Kwani wewe ulianzia hapa, si ulikuwa sehemu nyingine?
Unaonaje maisha kwa sasa ukiwa na OG?
Nashukuru sana, naishi vizuri, sina wasiwasi.
Umekuwa wewe ndio umebeba engine ya bendi, yani kama mambo yanakuwa vibaya huku kule tunakuwa tusikilizani. Unawezaje hii kufanya mambo yaende sawa kule?
Kazi yako ni kazi yako tu, huwezi kubahatisha, ni kazi yako unaijua kwa jinsi ya kufanya, unafanya.
Na hii imeanzaje? Ulianza kusomea, ulianza utundu?
Huu tundu tu wa kawaida tu.
Sisi wote tunakufahamu kwa jina la Hapendeki. Jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Mwapi Duncan Njilima. Mimi mtoto wa mzee Duncan Njilima, alikuwa anapiga solo Mwenge Jazz zamani.
Aha, na imeanzaje kupenda hiki chombo? Kwa nini usingefanya kazi nyingine, labda biashara hivi, ufundi magari?
Unajua sasa sisi bwana tuko kwenye ukoo wa muziki, kwa hiyo nimeingia kwenye muziki. Bahati mbaya sijajifunza kupiga gita, nimejifundisha kupiga kwa fundi mitambo.
Mwaka kama sikosei 80 na katikati kule uliwahi kuimbwa na Mwidini Gurumo kwenye wimbo Hapendeki ule? Ndio.
Lakini nyimbo ile sikuimbwa mimi. Nyimbo ile kuna mtu alizamiriwa kuimbwa. Mimi nikapachikwa tule jina.
Aha, kwa nini uliamua kupachikwa wewe?
Sasa unafanyaje na mpenzi wa muziki ulikuwa kipindi hicho? Lama wakubali.
Kipindi hilo ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo sana.
Umri gani?
Kwenye miaka kama 20, 18 hivi.
Na ulivyoimbwa na Mwidini Gurumo kwenye wimbo Hapendeki kwa mara ya kwanza vile, ulijisikiaje?
Sasa ilikuwa kwa sababu sio mimi, nilijisikia raha tu kwa sababu ilikuwa sio mimi. Mlengo alikuwa mwenyewe yupo. Umeelewa eh? Mimi nilikuwa kama vile kwangu imepita njia tu.
Changamoto kwenye kazi yako hii ni nini?
Changamoto kubwa sana, unajua unakutana na vyombo vingine tofauti tofauti. Nilipoanzia huko kwa mwalimu wangu Juma Mwenda Pole, Isa Mwenda Pole huko, sikuanza na vyombo kama hivi sasa hivi. Sasa hivi nimekaa nimetulia. Lakini kipindi hicho labda uende kwenye stage ukahangaika hiki ukahangaika. Sasa hivi naona kidogo nimetulia. Toka umefika umeona mimi nimetulia tu hapa.
Uko na wanamuziki hapa, wakati mwingine unahudhuria hadi mazoezini. Ushawahi kuchangia chochote kwenye nyimbo mpya?
Lazima mawazo lazima utoe, kwa sababu unapokuwa kwenye timu moja lazima utoe mawazo. Usikae tu kama wewe bubu tu. Lazima uchangie.
Neno la mwisho ambalo nataka kuambia mapenzi, mashabiki na wanamuziki wengine.
Kazi ya muziki ni kazi kama kazi zingine. Tuheshimiane, tupendane, tusaidiane. Mambo ya mizengo mizengo yashapitwa na wakati. Sasa hivi kaa fanya muziki basi.
Bana, huyo ni Hapendeki, fundi mitambo bora kabisa kwa sasa ambaye yuko kwenye bendi hii ya Sikinde OG. Bana, asante sana.
Na mimi nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana. Nimefurahi sana kukuona maana tumepotezana karibu mwaka miwili mitatu. Maana mara mwisho nilikuona Ikweta.